Asalamu alaikum Sheikh Ismaili.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya siku ya leo.
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Vipi mambo yanakwendaje?
Salamati, alhamdulillah.
Ikiwa kama adoktoli au shujaa wa maeneo haya Shinyanga, maeneo ya Kokolo, Ngokolo kama ulivyosema, na timu yako ya Simba ulipo kwa hamu imekwisha ingia, unasemaje ujio wa timu yako?
Ngokora. Naam. Alhamdulillah, ujio ni mzuri na ushindi utapatikana bila shaka.
Bila mushkeli.
Bila mushkili.
Kwa hiyo kwa wewe jinsi unavyozungumza, kwa imani ya wachezaji wako wameamka vizuri na timu iko vizuri na mashabiki wa damu na timu yako, je, mashabiki watarajie kuona nini au goli ngapi unatarajia?
Tunatarajia kuona goli 4 ama 5 kwa bila.
Marhaba.
Hawatapata hata moja hawa. Inshallah.
Basi tunasema mashabiki wa Simba, watu wote wanakuangalia popote ulipo, ukiwa maeneo ya Shinyanga, wanatarajia ushindi. Je, unaizungumziaje Simba timu yako?
Wala Simba ni timu kubwa, sio kama Mwadui. Simba ni timu kubwa, ina mashabiki Tanzania nzima.
Sasa
Ni timu ambayo ni pana na ina watu ambao wanaweza Simba ikapata ushindi kokote itakapopita. Simba lazima ipate ushindi. Na sisi inshallah biizini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sasa hivi tunachukua ubingwa pasipo kufungwa hata mechi hata moja. Tunachukua ubingwa pasipo kufungwa mechi hata moja inshallah biiznillah.
naambiaje wapenzi mashabiki wa wadau wa mpira wa hapa Shinyanga?
Tunawaambia Simba taifa kubwa, nguvu moja, ndo mpango wa Simba inshallah.
Sheikh Ismail, ukiwa kama Sheikh Ismail, umejiandaa vipi au nini umekifanya kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba na Mwadui?
Sisi ni dua, sisi za kwetu dua tu. Mwadui atakuwa baridi na salama kama ulivyokuwa moto wa Ibrahim. Sisi hatupigi matunguli wala nini, sisi tunakaa chini tunamueleza Sul Alishil Majid fahalu ma yurid. Ndio hilo limekwisha, hakuna lingine. Mwadui tayari mpira ushachezwa huko mezani, kwa sisi tunasubiria matokeo tu inshallah biiznillah.
Kwa hiyo Sheikh Ismail, unaitabiria kwamba Simba
Maliza bila kufungwa inshallah. Ndio utabiri wangu kama nilivyotabiri Iringa, nikasema mwaka huu tutachukua kombe na kweli tukachukua kombe. Na hii natabiri Shinyanga tena leo tutachukua ubingwa bila kufungwa inshallah.
Unajua Sheikh Ismaili, watu wengi wanazungumza kama kule Iringa watu wamekufuata na kamera na nini, wanajua kwamba labda wewe ndio mtamu Simba, yani kila mtu anazungumza kuja. Hebu waambie wewe ni nani katika Simba au wewe upo kwenye Simba kama ni nani?
Mimi niko katika Simba kama shekhe muomba dua tu ya matokeo.
Lakini mara nyingi kitu ambacho unachokitabiria basi na kwa vile vile watu wanafikia tu sasa kutaka kuogopa.
Hapana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawaja. Mtume Muhammad anasema idha haradun harada, Mwenyezi Mungu anawaja anataka wale watu na Mungu anataka inshallah.
Lakini naona leo umekuja kivingine Sheikh Ismaili. Naona umekula nini hiyo? Piga vitu vyako simple za vijana kina Diamond, umekula vitu vyako, lakini nafikiri hapa vitu vyako vitu vile.
Hai, kwa sababu gani? Sisi tunakwenda na wakati. Uweze ukasema shekhe uvae kanzu imetonoka imetoboka eti uonekane shekhe una kubuli. Kubuli sio kanzu kutoboka, wala kubuli sio kutembea peku. Takiwa unavaa vizuri kidogo, alhamdulillah.
Na Mtume anasema alislam nadhifu.
Nadhifu. Uweze ukawa bila kuwa mnazifu, Uislamu gani unakuwa sio mnazifu? Haiwezekani. Ni mtihani. Inshallah. Inshallah.